Rapcha mchizi kutoka Shy Town ameendelea kudhihirisha ubora wake wa kazi. Hii ni kutokana na kuendelea kutoa mawe makali, mawe ambayo yanaeleweka, mawe ambayo yanapenya kuanzia kwenye sikio mpaka kwenye macho unapoitazama. Rapcha bwana huyu hapa ambaye anafahamika pia kama The Last King of 19s amedhihirisha hayo baada ya kuachia kazi mpya mapema siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa. Mashabiki wa Rapcha wametabasamu kwa kupokea kitu kipi ambacho walikisubiri kwa muda mrefu. Kazi mpya inaitwa Lisa, ni moja kati ya kazi ambazo alianza kuelezea siku kadhaa zilizopita kwamba soon ataachia kazi. Mashabiki wakawa na hamu kubwa sana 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 ya kutaka kuona nini ambacho kimefanyika humu ndani, na hatimaye sasa hivi Rapcha ameachia kazi mpya ambayo inafahamika kama Lisa. So kitu kikubwa ama kitu kizuri ni kwamba Rapcha bwana alifanya maandalizi ambayo ni ya kutosha. Yaani ile kusubiri sana kwa mashabiki, kuwa na hamu sana ya kutaka kuona, kuwa na kitambo kirefu kidogo kakutamani kuona hiyo kazi mpya. Kiukweli kilichokuwa kinafanyika nyuma ya pazia ni kitu kikubwa sana, na sasa hivi ameamua kuthibitisha kwamba kiukweli hakwenda kucheza, bali alikwenda kuandaa kazi kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki zake. Rapcha bwana yeye ameachia video pamoja na audio ya wimbo huo, ambapo tayari video imepanda kwenye mtandao wa YouTube na ndani ya saa moja tu imeweza kufikisha watazamaji zaidi ya 10,000. So unaweza kuona maajabu haya makubwa ambayo Rapcha ameweza kuyapiga. Tunasema ni hatua kubwa sana kwa msanii wa rap kufanya kitu kikubwa kama hichi hapa ndani ya saa moja tu kuweza kufikisha idadi hiyo ya watazamaji. So yeye mwenyewe pia ameona ni kitu cha kushukuru, ameona ni kitu kikubwa sana, na kupitia mtandao wake wa Instagram ndipo ambapo ametoa shukrani zake hizi hapo. So hii ni kazi ambayo ama video hii ya hii kazi ya Lisa imebebwa na story. Ni wimbo fulani ambao una story ndani yake, ni wimbo fulani wa kusimulia story fulani hivi ambayo inahusisha mtu ambaye ni kama mwanachuo hivi, alafu ana mahusiano na mwanadada mmoja ambaye wako pamoja na walianza kuenjoy maisha, wanafurahia pamoja na nini, na huyu mwanachuo yeye anapewa mkopo na anapata ile pesa ya matumizi ambayo huwa wanapewa, inaitwa pesa kwa ajili ya malazi, lakini pia chakula pamoja na mavazi, accommodation ile ambayo huwa wanapewa wanachuo. So alipata hiyo pesa, alafu akapokea simu kwa Lisa kwamba bwana mimi nina shida sana. So Rapcha huyo akaambiwa na huyu mwanadada, mimi nina shida, natakiwa kufanya mtihani, ada lakini inazingua, ina haipo, maisha magumu na nini, so unabidi unisaidie basi niweze kulipia ada ili niweze kufanya mtihani. So Rapcha yeye akaona sio vibaya kwa sababu ni mpenzi wake, wacha nimsaidie, nimboost tunasema. So akamtumia kile kiasi cha shilingi 500,000, lakini kumbe dhamira ya yule msichana ni kumpatia mpenzi wake mwingine. Umeona? So unaweza ukaona namna gani, yani huyu mwanachuo amenyonywa pesa yake na huyu mwanadada Lisa, alafu Lisa yeye kaamda kumpatia mpenzi wake kwa ajili ya kuspend na kula maisha, kuenjoy na kula bata. Alafu mwisho wa siku wanaenda kula bata sehemu hiyo hiyo ambayo Rapcha alikula bata na Lisa mwanzoni. So story iko hivyo. Sasa baada ya hivyo jamaa akaona mbona, kwa sababu walivyokuwa kwenye maongezi wakati anampatia hiyo pesa na nini, akamwambia jioni nitakuja. Lisa akamwambia Rapcha hivyo. Mwisho wa siku jamaa anasubiri jioni imefika, mbona haji huyu? Mpaka siku ikaisha, usiku mpaka kesho yake, akaona kimya. So Rapcha akaamua kuchukua uamuzi wa kumpigia rafiki yake Lisa kumwambia bwana, vipi, mbona mwisho wa siku huyu amezingua, huyu rafiki yako apokei simu, kanipiga buyu kabisa, yani kanilia buyu simuelewi. Yule rafiki yake Lisa akamwambia, we uko wapi wewe? Mpenzi wako bwana huyo tayari saizi ana mpenzi mwingine ambaye ni msanii na anakula bata. Jamaa akachanganyikiwa, ikabidi amfungie Lisa safari mpaka nyumbani kwake. Kufika bwana anakutana na mchizi, anavunja amri ya sita. So ikawa jamaa akaona bwana mbona kama kamind sana, yani akawa amepanic ile, amepigwa na butwa, yani akawa ameshangaa yule jamaa alivyoamka pale kutoka kitandani alienda kumvamia bwana Rapcha. Mwisho wa siku akavutia mwizi peleka nje, watu wakampiga sana Rapcha na nini. So ni story fulani ambayo ina huzuni ndani yake, inasikitisha. Watu wengi ambao wameitazama, ukiona comment zao unaona kabisa wanataka kutoa paka machozi. Mwingine anasema bwana nitoa machozi bwana hii kazi na nini. So ni kazi fulani hivi ya kitofauti, ubunifu wa video ni mkubwa sana namna ambavyo wamecheza. Lakini mle ndani ameonekana mastaa wengine mbalimbali, yumo ameonekana mtangazaji wa Wasafi anaitwa Liliomi, ameonekana pia Mwanadada ambaye ni msanii na video vixen Gigy Money, lakini pia huyo Lisa ambaye amecheza ni mwanadada ambaye anafahamika kama Lisa Jua Kali, ni maarufu sana kupitia tamthilia ambayo inafahamika kama Jua Kali. Tamthilia hiyo ambayo inaruka kwenye kituo cha Maisha Magic Bongo, ndo huyo mwanadada amecheza kama mhusika, kama video vixen ambaye amechukua uhusika wa mpenzi wa Rapcha kwenye hiyo video. So ni video fulani hivi ya kiutofauti sana. Ukitazama hii video, kwa maoni yako unaonaje? Rapcha amefikia vigezo, lakini pia uwepo wa story kwa Rapcha umeonyesha kitu gani ama umekumbusha kitu gani?
Rapcha ni kati ya rappers ama wana hip hop wanaoibukia kwa kasi sana, na ukizingatia kwamba hana muda mrefu sana kwenye game tangu ameweza kujulikana na watu wengi, lakini amekuwa akizidi kukua kila nyimbo inavyozidi kutoka. Yani kila nyimbo anayoitoa inazidi kupanda stage, kutoka nyimbo za kwanza ambazo zilimfanya ajulikane, lakini mpaka sasa anazidi kuonesha ni kwa kiasi gani anazidi kukua na kujifunza vitu vingi. Ukiangalia hii video, ni moja kati ya video ambazo naweza kusema kwa mwaka huu zipo zina kitu fulani cha kipekee sana. Inaweza ikawa kwamba haijachukua zile location unique na ni location za bei ghali, lakini ina creation kubwa na akili kubwa ambayo imetumika kufanyika humu ndani. Ni story simple, lakini story ambayo inaeleweka na imeendana na nyimbo, yani imevaliwa uhusika vile inavyotakiwa. Director amefanya vizuri sana. Alafu kitu cha kustaajabisha na kitu ambacho kimependezesha zaidi ni kwamba director, mwandaaji wa audio na muongezea producer P-Funk Majani ndo amefanya hii video. Unaweza ukaamini kitu kama hicho? Yani P-Funk ambaye ndo tunajua ni producer mkongwe ameamua kufanya jukumu la kudirect lakini pia na kuedit. Majani mwenyewe kama mwenyewe ameedit pamoja na kudirect, na pale video inavyoanza kabisa unaona ni Majani Flick na logo ya video. So Majani amefanya kitu kikubwa pale, shout out kwake, lakini pia Rapcha amefanya kitu kikubwa kuanzia kuandika flows kama kawaida tunajua Rapcha ni mkali wa flows, lakini pia beat na story imeenda vizuri sana. Na kitu cha kuimba ni ukweli, kwa sababu tunaona wengi wetu ambao tumeshapita maisha ya chuo tunaona vitu ambavyo vinawakuta wanachuo ambao wanatumia nafasi yao kudate na wanafunzi wenzao, then wakati wa boom pale ndo huwa zile mapenzi wanaonekana kuvuma zaidi. So kumbe wengi wanatumia ile kama advantage ya kupata kitu, then wakishakipata wanachokipata huwa wana sepa. Na Rapcha ameamua kurepresent hicho. Inaweza ikawa labda imewahi kumtokea ama ni story ambayo ameshawahi kuipata kwa washikaji zake, so akaamua kuivaa ile na kuitengenezea nyimbo na ambayo imefanya vizuri. Idea ni nzuri na video pia imefanyika vizuri. So arrangement, flows, audio na video pia zimeenda fresh, yani ipo good kwa level za Rapcha. Ametisha na aendelee kufanya kazi nzuri kama hizi, lakini pia ametu flashback kipindi fulani ambapo tulikuwa tunaona kina Juma Nature, kina Hussein Machozi walikuwa wanafanya video za hivi story, mtu unaanza nao from the beginning to the end, akaona yani unahisi kama movie, kumbe ni nyimbo. So he did a good job. Shout out kwake na aendelee kufanya mziki mzuri, kazi nzuri. Kitu kizuri huwa siku zote kinajiongelesha chenyewe, kinajitangaza. So mpaka mtu akipush kwa nguvu, na ndio maana unaona ndani ya saa moja ilikuwa imetazama na watu zaidi ya 10,000. So shout out kwake, shout out kwa Majani pia kwa nyimbo kali, lakini Tongwe pia wametisha kwenye mdundo na kufanya production ya audio hiyo.
So hivyo ndivyo ambavyo ipo. Tumeona kazi nzuri, kazi ambayo amefanya Rapcha, na hii inatupa picha kwamba huyu ni moja kati ya rapper ambao tutarajie makubwa sana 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 kutoka kwake, na huenda ikampa nafasi ya kufika mbali sana huyu jamaa ambaye anafahamika kama Rapcha. So good news hiyo, na sisi tunasema tu kikubwa ni kupambana, kikubwa ni kufanya kazi nzuri, ili basi mwisho wa siku game ya Tanzania iendelee kusonga mbele kwenye upande wa muziki. Of course, Baraka the Prince pia naye hakusita kumpa appreciation huyu jamaa, kumwambia bwana, kazi imeifanya, ambapo Baraka the Prince alisema da Rapcha na kuita tena Rapcha, so ni bonge moja la heshima. Alafu Rapcha akasema my brother for life, we are going hard this time. So mambo ni haya hapo. Subscribe ili usipitwe na stories zetu nyingi sana ambazo huwa tunakuwekea hapa kila mara. Enjoy mziki mzuri pia kutoka kwake Rapcha, kazi hiyo ambayo ameiachia. Of course ukitazama video mimi nakwambia kama wewe sio jasiri basi lazima machozi yatakutoka, au kama yani daro yako nyepesi, mimi nakwambia lazima machozi yatakutoka. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.